Tukikosa kufanya hivi hapa kwangu hukai. Nikamwambia mi sawa basi, nikamkubali. Sasa by the time hapo nikampata nimekuwa kwenye tendo la ndoa na yeye.
Okay.
Nikakaa miezi kama 2 hivyo. Nikaanza kuona
Na after hapo alikuwa ana behave aje after hiyo imehappen?
hakuwa na shida yoyote yeye.
Okay.
Kumbe huyu mama wa nyumba aliingia akatoanisha vitu, akatoanisha vitu. Hapo ndipo alipata birth certificate. Akashindwa, kwani mbona huyu mtoto ameitwa ni hiyo jina ya baba ni bwanangu. So mimi kutoka church nikafika nyumbani, nilikuwa na watoto wote. Kufika nyumbani akaniulizia, nikamwambia mimi hiyo mambo mimi sijui, juu mtoto wangu ako na babake. So ukapata tuko na hatuna nini, hatuna nini. Anaamka asubuhi, anaenda job, anaacha mtoto ana pampers. Naamka asubuhi, naenda door to door, natafuta kibarua ya kufua nguo. At least nione mtoto wangu amekula. Akienda arudi usiku anakuja kama amelewa, anakuja anatuchapa, anani mistreat. Mi nikaona ile
Kwa hivyo bwana pia ameanza tabia mbaya tu hiyo.
ameenda sasa akaambiwa na mamake, hapa hatutaki huyu, tunataka ule bibi wa kwanza, tunataka Mkikuyu wetu, tutaki.
A warm welcome to today's episode of Beer Talk. You know, it is always about to tell to inspire. Poverty is the enemy, and it's really unfortunate when we see young people wanasuffer kwa mapenzi. So today we have a story of Anita. Life can hit you hard, inakupata una make decisions hazifai, but I won't preempt on this story. I want us to listen to it and learn. Karibu sana. Tunafurahia uko hapa na sisi. Kabla tuendelee, ningependa ujitambulishe, utuambie we ni nani, ndio tuweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Anita ama Mama Wambo.
Okay.
Kwetu nyumbani ni Machakos, Kangundo, but currently niko Thika.
Okay. Anita, story yako inaanzia wapi? Maana ijakuwa rahisi. Kuna story ambayo umeniambia umepitia na ningependa utuelezee ilikuwaje.
Here is my story. Kwa mimi ni Anita, kwa familia ya watoto 6, mimi ndiye mtoto wa kwanza. So by the time the life was good, cause tulisoma kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 4. Hapo by the time hapo ndipo babangu alipass. Baada ya babangu kupass, nimepitia changamoto mingi, yes, za kimaisha.
Okay.
So nikiwa darasa la 4, hapo ndo sasa life ilianza kuchange. Unapata sometimes, unajua saa baba akipass na niye mwenye alikuwa tulikuwa tegemeo lake. So baada ya kupass unapata tu mama ndiye amebaki peke yake, hayuko job. Unapata tu maisha pale nyumbani imekuwa ngumu, maisha ya kung'ang'ana. So yenye dada alipass tukakaa like 2 months. Unapata school fees hatujalipa, tumefukuzwa school fees, tumekaa nyumbani, nguo za shule tumerarukiwa, hatuna viatu. Ukienda shule unaona watoto wanakuchekelea. Unaenda shule sometimes lunch unaona watoto wakikula, wewe mwenyewe hujakula. Yaani tu life ikakuwa hard sana. So tukawa tu kwa hiyo hali. Sometimes nakosa kuenda shule, naenda vibarua, naenda kwa kusaidia wamama kufua nguo. Sometimes naenda kwa shamba nikalimie watu wanilipe. Nikipata shilingi 5 hivyo Zingine napeleka shule, zingine nanunua chakula nyumbani.
Mhm.
So nikaendelea tu na hizo vibarua vibarua za nyumbani. Ikafikia mahali nikafika darasa la nane.
Yeah.
Nilifika darasa la nane after kufanya KCPE.
Mm.
Nikapass. So sikuwa na pesa ya kunipeleka high school. So by the time nikiwa tu hapo nyumbani, rafiki ya mama akaja nyumbani. Akakuja akaniambia kuwa, akaambia mama kuwa kuna mtu anahitaji mtu wa nyumba, maid.
Mhm.
So sikuwa na la kufanya. Nikaamua tu niende ndiposa nisaidie mzazi wangu, nisaidie wajukuu, nisaidie my siblings.
Yeah. Yes.
Hapo ndipo tulipo plan. So nikaamua, ilikuwa on Wednesday.
Mhm.
Ndio nilipata kazi ya nyumba Nairobi Kayole. Basi nilipoenda nikafanya kazi, nikafanya kazi.
Huko ulipata familia inatoshanaje?
Huko nilipata mama, baba na watoto wawili. Yeah. So the life nikadhani tu juu nimetoka kijijini sasa huku mjini life ita change.
Mhm.
So the life was good by the way. Juu by the time alikuwa ameniambia anaanza kunilipa 6K.
Mhm.
The more nafanya kazi, the more ananiongezea pesa.
Na mtoi mmoja.
Eh?
Na alikuwa na mtoi mmoja.
Watoi ni wawili.
Okay.
Eh.
Mhm.
So mi nikavumilia, nikaamua kufanya kazi. Fanya tu kazi, ikafikia mahali naona huyu boss sometimes ananitaka, anani approach.
Mhm.
Mi nikamwambia haiwezekani juu mi unajua najua shida yenye imenitoa huko nyumbani, huku nimeletwa na kutafuta pesa.
Yeah.
So mi nikamwambia hapana, mi story sitaki. Ukapata sometimes anaanza kunitishia, oh, nitakufuta kazi kama hutanikubalia.
Mhm.
So mi tukaendelea tu kusumbuana for a while tu.
Mm. Hakuwa anaenda job.
Alikuwa anaenda job. Sometimes tu tunaona sometimes ako kwa nyumba, unaweza pata wife bado hajafika kwa nyumba.
Mhm.
Labda yeye anafika saa zingine mapema kuliko bibi yake.
Mhm. Yeah.
So anagojea time tu bibi yake hayuko, anani approach, ananiambia mambo ya mapenzi. By that time nilikuwa mdogo, sikuwa najua mapenzi ni nini. Kitu yenye tu ilikuwa imenileta hapo tu ni kazi, nisaidie mzazi wangu, nisaidie watoto wetu.
Mhm.
So tukakaa kaa, siku moja akaenda off. So venye alienda off, juu alikuwa ameniulizia story ya kuwa in a relationship with him, nikakataa mimi, sikuwa nataka hizo story, juu bado nilikuwa myoung.
Mhm.
Vitu zingine sikuwa najua. So nilikuwa naona it's like anani threaten.
Mhm.
Niambia vitu zingine, tukikosa kufanya hivi hapa kwangu hukai. Nikamwambia mi sawa basi, nikamkubali. Sasa by the time hapo nikampata nimekuwa kwenye tendo la ndoa na yeye.
Okay.
Tukakaa miezi kama 2 hivyo.
Mhm.
Nikaanza kuona
Na after hapo alikuwa ana behave aje after hiyo imehappen?
hakuwa na shida yoyote yeye.
Okay.
Hakuwa ana misbehave, alikuwa tu sawa.
Mhm.
Aliniambia in case upate mtoto mimi nitamlea.
Aya. Mhm.
Nikamwambia haina shida. Sasa nilijipata na after 2 months nikaona period yangu haikuji, nikajipima nikapata niko na mimba.
Mhm.
So nikamgoja siku moja kabla bibi hajakuja, nikamwalert, nikamwambia wewe unajua niko na mimba yako.
Mhm.
Hakukataa, akaniambia haina shida, yeye mtoto atafanya nini, atalea.
Yeah.
Mimi nikamwambia ni sawa basi. So tukakaa kaa, mimi nikawa tu nafanya kazi hapo. Ikafikia mahali mimba ikatokelezea.
Oh.
Kapata sometimes hata kufanya kazi nashindwa, naamka asubuhi, napata niko tu ina moodless,
Mhm. Morning sickness. Mhm.
niko moodless, siwezi fanya kazi. So Nikamgoja mama wa nyumba, nikakuja nikamwelezea, nikamwambia nina mimba. Akaniambia haina shida, wewe fanya kazi, ikifikia mahali uone umeshindwa utaacha kazi uende nyumbani ukapate mtoto.
Mhm.
Then after that utarudi tena. Mwambie haina shida. Nikaendelea tu kufanya kazi, nikafanya kazi hadi ikafikia mahali mimba ikakuwa kubwa.
Mhm.
Akaniruhusu niende nyumbani kwanza nipate mtoto then nirudi kazi huko. So nilipoenda nyumbani nikakaa,
Na bwana alisemaje sasa?
bwana hakuwa na shida.
Usio story ya kwenda nyumbani.
Nilimuelezea akaniambia haina shida, niende kwanza nipate mtoto then I'll be back.
Uh-huh. Yes.
Niendelee na kazi.
Mhm.
So nilipoenda nyumbani nikaenda nikapata mtoto, nikajifungua, aka provide everything.
Ule bwana.
Ndio, aka provide everything.
Ai ai. Mhm.
Akatuma pesa ya mtoto ya nguo, akatoa OC, akalipa bills. Nikiwa tu nyumbani unapata sometimes ananitumia pesa, ananunulia mtoto pampers, ananitumia pesa ya food, yani sikuwa na shida yote.
Mhm. Yes.
Yeah. Nikalea mtoto alipofika 3 months, wakanipigia simu tena, wakaniambia unaweza rudi kazi.
Mhm. Aya.
Yeah, mi nikaona yeah, nikaona it was a luck, ilikuwa luck yangu sasa.
Ulifanya kazi vizuri kwa basi. Yes.
Nikarudi mjini tena. Nikamwachia mtoto mama. Sasa venye nilirudi mjini nikafanya kazi, nikakuwa, yani nilikuwa tu hardworking. Mama alikuwa ananipenda sana, anaona tu nafanya kazi vizuri. Kaendelea tu hivyo, akaniongezea mshahara. Nikafanya fanya kazi, akaniambia juu naona wewe uko na stress juu ya mtoto, endea mtoto nyumbani ukuje tuishi na yeye huku. Nikamwambia haina shida, nikaendea mtoto nyumbani. Nikamleta huku nyumbani kwao, huko job sasa.
Mhm.
So nikafanya fanya tu job na mtoto wangu na watoto wake pia. So by the time
Alikukubali na mtoto? Alikubali ukae na mtoto hapo?
waliniallow ndo waliniambia niendee mtoto nyumbani.
Okay.
Niliendea mtoto nyumbani nikamrudisha huku, nikakuja nikakaa na wao na yeye.
Mhm.
So by the time life haikuwa mbaya, juu alikuwa anapenda mtoto wangu, wanacheza na mtoto, watoto wake they were good friends pia na watoto wake.
Yes.
So by the time tukakaa, nikiamka tu nawafanyia kazi, wakakaa for short while, huyu mzee wake akaanza mabadiliko kwa nyumba.
Mm. Aya.
Unapata sometimes anaonyesha bibi yake madharau, ananionyesha tu, ananionyesha ananipenda, anaacha bibi yake hapo.
Ai.
So by the time bibi yake akaanza kuwa na ile doubt, huyu mtu anaweza kuwa ana date na bwanangu, sijui nini.
Mhm.
So siku moja akanigoja akaniuliza, naona fulani anakuongelesha sana,
Mm.
nini inaendelea? Mimi nikamwambia hakuna kitu inaendelea.
Mhm.
So tukakaa kaa, nilikuwa nimebeba nini birth certificate huko. Siku moja
Ulikuwa umebeba birth certificate ya mtoto?
nilikuwa nimechukua na huyu bwana sasa, bwanake.
Ehe.
Juu ni alikuwa amenisimamia kila kitu, bills ya OC, yeye alisimamia everything.
Aha. Mm.
Akasema mtoto juni wake nimuite kama yeye, nimuite jina, yani father's name ikuwe yake.
Eh. Ehe.
Nikamwambia haina shida. So siku moja venye nilitoka tu kidogo nikaenda kanisa. Kumbe huyu mama wa nyumba aliingia akatoanisha vitu, akatoanisha vitu. Hapo ndipo alipata birth certificate. Akashindwa, kwani huyu, mbona huyu mtoto ameitwa ni hiyo jina ya baba ni bwanangu.
Mhm.
So mimi kutoka church nikafika nyumbani, nilikuwa na watoto wote. Kufika nyumbani akaniulizia, nikamwambia mimi hiyo mambo mimi sijui, juu mtoto wangu ako na babake.
Mhm.
So ukapata tuko na ile kuzozana.
Yeah.
Akienda kunifuta kazi, bwanake anaingilia, anamwambia huyu mtu atoki hapa.
Mhm.
Kama ni kuenda wewe pack vitu zako uende. Asa hapa bibi akajua hapa yenyewe huyu mtoto si wa nini, huyu mtoto ni wa bwanake.
Mhm.
So wakaanza kunimistreat, bwanake akienda job, napika chakula, tukuli na mtoto wangu.
Mhm.
Tunapitia tu mateso. Sometimes anaingia, ana separate watoto, hataki watoto wake wacheze na mtoto wangu.
Mhm.
So the life ikakuwa too hard tena.
Mhm.
Kapata yani
Na bwana alikuwa anajua venye unatreatiwa?
by the time hakuwa anajua, unaona anakuja masaa ya usiku.
Mhm.
Akifika mapema anaona tu niko sawa. Ile tu ukiwa kwa wenyewe lazima ukule. Huwezi kuwa.
Mhm.
Then nakumbuka shida yenye imenitoa home. So inabidi tu nivumilie.
Yeah.
So hiyo siku moja nikagojea bwana, nikakuja nikamuelezea.
Mhm.
Saa venye nilimuelezea akarudi tena kwa bibi yake. Venye alirudi kwa bibi yake akaenda akaanza kumuuliza mbona una mistreat watu na mimi niliwaleta hapa. Kaendelea tu hivyo. Sijui venye walimaliza.
Mhm.
So by the time napata nikiacha mtoto, tuseme amenituma kwa shop, ako kwa nyumba, napata mtoto tu amechapwa, amechunwa chunwa.
Mhm.
So siku moja akanituma soko. Nilienda shop kurudi nikapata mama ashachemsha maji amemwagilia mtoto.
Mtoto wa how old?
Alikuwa 5 months by that time.
Si angepambana na wetu kwamba aache mtoto.
Yeah. Mi kumuuliza, tukavurugana, tukavurugana, tukachapana. Mi nikachukua mtoto, nikamkimbisha hosi.
Mhm.
Hosi venye tulienda, tulikaa 2 days. Pata tu bwanake anakuja hosi, anaangalia mtoto, anamprovide.
Yeah.
So venye tulikaa hosi 2 days, siku ya tatu mtoto akapass.
Awawa. We.
Venye mtoto alipass,
Juu mtoto wa miezi 5 kuvumilia hizo kuchomeka.
yeah. Sasa venye by that time nikaenda to the nearest police station, nikaenda nikaripoti.
Mhm.
Nasema huyu mama alikuwa ameniajiri, baada ya kujua mtoto ni wa bwanake akamchoma. So by that time huyu mama akakujiwa, akashikwa. By that time sasa si tukaanza kuprepare mazishi. Sasa tukapeleka mtoto nyumbani for burial, kwetu nyumbani Machakos.
Nyumbani kwenu sasa. Mhm. Mhm.
Huko ndiko tulizika mtoto.
Mhm.
Yeah. So by the time bado tulikuwa tuna communicate na huyu mzee sana.
Mhm.
So by the time bibi yake alichoma mtoto, tukapata ile relationship bado inaisha juu. Jua kuchomewa mtoto
Relationship yake na bwanake inaisha. Mhm.
tukapata pia iko chini. Sasa venye tulienda mazishi, tukakaa, tukamaliza mazishi.
Mhm.
For a while akaenda akatoa bibi yake.
Kutoka kwa polisi.
Aka withdraw kesi, akachukua bibi yake.
Aya. Na ulijua ana withdraw kesi?
Yeah, aliniambia yeye anaendea bibi yake. So nikakaa tu nyumbani nikiwa na stress, nikakaa. Nilikuwa tu nyumbani bado shida ikaanza tena.
Mlikuwa mnaongea na yeye?
Yeah, tulikuwa tunaongea.
Okay.
Nilienda sana nyumbani, ukapata mambo imeanza kubadilika.
Mhm.
Sasa ikafikia mahali, akaniambia sasa hii story iishe, acha nirudie bibi yangu. Nikamwambia mimi haina shida. So mi nikaachana na yeye, nikaona wenyewe huyu ni mtu anataka kuniwestia time ingine.
Mhm.
Mi nikaachana na yeye, nikakaa nyumbani. Pata bado life huko nyumbani pia ni ngumu. Unapata sometimes tunaamka, hatuna food, tuna struggle, mi ndo mkubwa wao, naenda sometimes naweza enda shamba, niende nitafute ama niende door to door, natafuta mahali naweza fulia tu mtu nguo.
Mhm. Yeah.
Hata kama ni ya 50 bob.
Mhm.
Kama mtu atanipea tu 50 bob.
Unaridhika nayo.
Naridhika tu ndo nipate pesa ya kununua food hiyo siku.
Mhm.
So nika struggle, nika struggle, ikafikia mahali Nikaitiwa job huku Nairobi.
Tena. Mhm.
Nikaitiwa job. So venye niliitiwa job nikafanya, nikakuja nikarent nyumba, nikaendea mtoto nyumbani, nikakuja na yeye huku, nikakuja nikampeleka shule.
Mhm.
Nilimpeleka shule nikakaa kaa for a while. So siku moja nikapatana na jamaa fulani hivyo.
Mhm.
Huyo jamaa akaniexpose, akaniambia anataka bibi. Mimi nikaona huyu mtu enyewe tunaweza saidiana juu hana bibi.
Mhm.
Tukadate for 3 months. Tulidate, nikaona enyewe huyu ni mtu anaweza nitoa mahali, yani anaweza nitoa tu chini anipandishe. Yeye alikuwa na job.
Mhm.
So tukawa in a relationship na yeye. Tukakaa kaa, nikapata mimba.
Mhm.
Nilipata mimba, alikuwa anaishi Thika.
Yeah.
Mother in law pia alikuwa anaishi huku Thika.
Mhm.
So venye tulikaa kaa, tukapata mimba, tukakaa na yeye, alikuwa tu sawa, au sikuwa naona any changes. Yeye aliniambia hana wife nini, haina shida.
Mhm.
So venye tulienda kwa mother in law, kutembelea venye alienda kuniintroduce kwa mother in law. Sasa
Alikuintroduce hadi kwa mother in law. Mhm.
venye alienda kunipiga introduction, mimi nikajua sasa sasa life hapa inaweza kuwa sawa. Kama nimeona mother in law mimi amenikubali, so the life was good.
Mhm.
Sasa nilipata mtoto, kumbe huyu jamaa alikuwa na bibi mwingine.
Na kwani bibi alikuwa wapi kama hadi ashakupeleka kwa mother in law?
Alikuwa wameachana. Yeah.
Oh.
So venye alinipeleka tukakaa tukakaa tukapata mtoto. So by the time tumepata mtoto, tukapata huyu baby mama anashinda kumpigia simu ati huyu mtoto hana chakula, mtoto hana nguo.
Mhm.
Na hakuwa ameniambia kama alikuwa ashaikuwa na bibi mahali. Pia mother in law hakuwa ameniambia kama alikuwa na bibi mahali. So tukakaa kaa, tukapata huyu bibi ameingiana sana na mother in law.
Mhm.
So siku moja nikiwa tu nimekaa, nikaona mother in law amekuja nyumbani, ananiambia unajua hapa kulikuwa na mtu fulani na nilikuwa nataka arudi.
Mhm.
Pia mi na mbona hukuniambia by the time nilikuja kwako nikaintroduce sasa hii tumekaa tumeshapata mtoto. Akaniambia hapana, nilikuwa hapa ni Mkikuyu, mi nataka Mkikuyu sitaki Wakamba.
Aiya,
Hapo nikakuwa confused.
hizo siku zote.
Hizo siku zote imagine.
Mhm.
Mimi nikamwambia haiwezekani juu mi nimekaa hapa mtoto wako hajai niambia kama ako na wife mahali ama ako na mtoto mahali.
Mhm.
So tukakaa tukakaa for a while. Nikaona huyu bwana yenyewe akaanza kuchange.
Mhm.
Napata sometimes ananiacha kwa nyumba sina chakula. Hatuna nini, hatuna nini, anaamka asubuhi, anaenda job, ananiacha mtoto hana pampers. Naamka asubuhi, naenda door to door, natafuta kibarua ya kufua nguo.
Mhm.
At least nione mtoto wangu amekula. Akienda arudi usiku anakuja kama amelewa, anakuja anatuchapa, anani mistreat. Mi nikaona ile
Kwa hivyo bwana pia ameanza tabia mbaya tu hiyo.
ameenda sasa akaambiwa na mamake, hapa hatutaki huyu, tunataka ule bibi wa kwanza, tunataka Mkikuyu wetu, hatutaki Mkamba.
Mhm. Mhm.
Sasa mi nikakuwa confused, sasa nitafanya aje? Mi nikavumilia tu. Nauliza sasa nikienda pale nyumbani ile life tu ni ile ile. Hapa tu naona mambo imeanza kuwa ngumu.
Mhm.
Nikakaa tu nikivumilia vumilia. Ikafikia mahali napata mother in law anatoka kwake, anakuja, ananivuruga, ananitolea vitu nje, ananitupia nguo hadi nje.
Mhm. Ai.
Ai, nikaona hapa mambo yenyewe imekuwa ngumu.
Mhm.
Mi nikavumilia tu juu sikuwa na otherwise.
Na bwana anasemaje?
Bwana sisi unajua sasa anaside na mama yake, anasema hapo kulikuwa na mtu ndo anataka arudi. Nikamwambia mbona hukuniambia all that time you have wasted my time already.
Mhm.
Akaniambia hapana, mimi sikuwa najua kama atarudi, lakini juu sahii amerudi wewe utajipanga.
Mhm.
Sasa nitajipanga wapi? Sina hata job, sina hata nini. Sasa Siku moja tu nilikuwa nimekaa, ndo niliona mother in law amekuja na huyo mwenye sasa alikuwa bibi yake.
Alimuendea?
Alimwendea akakuja kwa nyumba, ati anakuja kunivuruga. Mimi nilikuwa tu nimekaa nimetulia tu hivi napikia mtoto, akakuja, nilikuwa nimewasha gas. Akakuja akachukua gas akazima, akachukua chakula akamwaga, akasema hapa ni kwangu, nataka kurudi kwangu.
Mhm.
Sasa hapo nikaona hii life saa hii, saa nilikuwa nasema ni ngumu hapa, sasa imezidi sasa.
Mhm. Mhm.
So nikajifanya hata sijaona, nikamwambia basi acha tungojee mzee akuje aamue. So usiku mzee alikuja saa 4, walikaa hapo hadi saa 4 usiku.
Mhm.
Mzee akaingia. Niliingia sasa akaniambia sasa mi saa hii ndio alikuwa bibi yangu ndio nataka kumrudisha, sasa ujipange saa hii. Nikamwambia saa hii nitajipanga aje, sina chochote, sina chochote, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi.
Yeah.
Sina kazi yenyewe, sina kitu naweza provide hata huyu mtoto, nitampeleka wapi? Akaniambia utajipanga tu venye utafanya. Kitu alinipea fare. Akaniambia sasa hii ni ujipange. Yenyewe hata haikuwa inatosha.
Mhm.
Alinipea 400.
Mhm.
All the way to kwenda nyumbani ni 700. Sasa nikamuuliza juu umenipea hii saa nitafanya aje? Akaniambia utajipanga. Wakachukua vitu wakaniwekea hapo nje.
Mhm.
So I no otherwise. Saa hiyo ni saa 4 usiku, ilikuwa inaelekea saa 5. Mimi nikachukua mtoto wangu, tukaenda kwenda stage nikapata magari hakuna.
Mhm.
So ikabidi tuende tulale kwa street. Ndo asubuhi tuamke tuende nyumbani.
Mhm.
So tukaenda usiku, tukaenda tukatafuta mahali, nikalazia mtoto mahali anaweza lala. Nilimlazia, tukalala hadi asubuhi. Ni asubuhi ilifika, nikapiga hesabu sasa mi ni huyo sasa, sina mbele wala nyuma, nikaona tu hiyo yenye amenipea haiwezi nifikisha kwetu nyumbani.
Mhm.
Nikasema hizi nguo nitaziacha hapa, nichukue mtoto niende nitafutilie pesa. Sasa
Utafute fare ijae.
jae ndo niende nyumbani.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndo nilienda tu nikapata kibarua ingine hapo ya hoteli.
Mhm.
Nikaenda nikafanya, nikalipwa 300. Hiyo 300 nikaona yenyewe fare imetosha, imefika 700.
Yeah.
Hiyo siku sikuenda nyumbani juu nilitoka job saa 1.
Mhm.
Nikaona hiyo masaa ni late sana. Tukaenda tukalala tena tu mahali nililala jana yake. So the next morning, early in the morning, ndo nikachukua gari nikaenda nyumbani. Nikachukua mtoto tukaenda nyumbani sasa.
Yeah.
Sasa nilifika nyumbani, nikapata life huko pia ni venye tu niliacha.
Ni venye tu uliacha.
Haijai change.
Mhm.
Juu watoto wenye wananifuata wote wako shule, ni mimi tu nilikuwa nawasaidia, then life yangu venye imeenda, siwezi wasaidia tena. Sina mahali naweza toa pesa, sina kazi. So hapo nikakaa tu. Nikakaa hapo naona life imekuwa ngumu, kupata hata hiyo kibarua ya kufulia mtu nguo ni ngumu.
Mhm.
Sometimes unaona mtoto ameamka asubuhi hajakula kitu. Naenda kwa jirani, naenda namuombea uji, nakuja nampea. Pata hadi neighbor wanaanza ku, yani wanaanza watu wa kijiji wanaanza kuona ni kama uko mtu bure.
Eh, unaona kaa hujakuwa ukikaa kwa kijiji then ukuja watu wanaona kaa wewe ni failure.
Ni feel imagine.
Mhm.
Nikaa tu hapo nikiteseka, nikaona hii life nayo imekuwa ngumu sana. So hapo ndo nilidecide kurudi tena. Nikakaa, kuna rafiki yangu wa zamani tulikuwa tunasoma na yeye, ndo alinipigia kazi simu akaniambia niende kazi mahali.
Mhm. Mhm.
So venye alinipigia nikatafuta tafuta fare nikapata, nikaenda kazi Thika. Nilienda hiyo kazi, nikapata kazi iko sawa, inaweza lisha mtoto, inasomesha mtoto.
Mhm.
So at the time nikaendea mtoto nyumbani, nikamleta huku Thika, nikampeleka shule. So kazi yenyewe sasa inaweza nifanya nijimaintain, maintain mtoto, mzazi na nisomeshe watoto wenye wananifuata sasa.
Mhm.
So my life is now good. Yeah.
Na huo ile time kulikuwa na All this time mlikuwa kwa relationship na huyo bwana hadi inafika point yenye unapelekwa nyumbani, both the mother and the son walikuwa wanajua kulikuwa na bibi.
Walikuwa wanajua but hawakuwa wanataka kuniambia. Yeah.
Na now after umepata mtoto na umekuja, ndio sasa huyu bibi, huyu mama anaona ni muhimu ule bibi wa kwanza arudi.
Ndio. Aliona ni maana arudi, ni kama alikuwa anaona sasa si yuko job. Unajua sasa huyu alikuwa afanya kazi. Mi sikuwa job hiyo time.
Oh.
Ni kama alikuwa anaona nakula pesa ya mtoto wake.
So alikuwa anaona heri ule kushinda wewe.
Alikushinda mimi juu. Huyu unajua sasa ukiwa kazi, ukiwa mwanamke ukiwa sasa kazi unasaidia bwana. Sasa mimi unajua mimi nilikuwa naletewa tu. Nikikosa ndo nilikuwa by the time alichange ndo nilikuwa naenda nikifulia watu nguo nalisha mtoto wangu.
Ndoa ni ngumu, kwa kina ndoa ni kugumu. Kwa kina ndoa haki.
Ngumu sana.
Na sasa ule alikuwa baby daddy wa kwanza, mnaendeleanga kuongea?
Hapana, yeye alirudiana na bibi yake finally. Yeah.
Sasa umebaki we ni, lakini sasa uko na mtoto tu mmoja.
Niko na mtoto mmoja, huyo mwingine alipass.
Okay.
Yeah.
Pole. Life inaweza piga mtu na especially as young people, unapata by the time hata mtu anafika hata 25 amepitia, lakini all in all at least sahi uko mzima na life imekufunza the hard way.
Yeah, sahii niko mzima, I thank God, niko na job, naweza jilipia every bill, naweza fanya chochote juu niko na pesa yangu.
Sidhani kuna mtu anaweza kuja sahi kukudanganya tena.
Sahii siwezi danganywa.
Ehe.
Ile life nimepitia ni ngumu sana. Sahii to be in a relationship again, no.
Lakini tunasemanga hivyo tena, mapenzi ikikuja unaipokea. Though now at least you know better. So thank yeah.
Yeah.
Usijui uko na kitu ya mwisho ya kusema?
Naweza ambia watu wenye wanapitia hard life, don't give up.
Yes.
There is tomorrow and God knows about your tomorrow. So usione umepitia mambo ngumu useme hii mambo imenichosha, naweza jinyonga, naweza kunywa dawa. No. Wewe jua tu kuna Mungu anayebadilisha historia ya mtu.
Yeah.
Now my history imebaki si kama venye ilikuwa. Now Mungu ameibadilisha. So don't give up. Just pray and wait for the Lord to open your ways.
Okay. Thank you so much. Ubarikiwe na mambo iendelee kufunguka zaidi. Na maybe God anakuandalia vitu hata hujui. Maybe pia God atakuletea another good husband, huwezi jua. But all in all, thank you so much, na ubarikiwe. I really feel bad for someone who comes to a woman. Sijui wana take advantage of the desperation. A man comes into your life, promises you everything. Anakupromise everything good, unaingia box, but they have no plans of anything. A man who awakens a woman's feelings without intentions of loving them. I don't know what the future holds for you, but it's really bad. Because sasa this man knew alikuwa married. Kwani angemwambia ako married before, what would have happened? What's the worst that can happen? I think also truthfulness kwa relationship ni kitu muhimu sana, and wakati unaingia kwenye mapenzi, mwambie mwenzio about the past so that we can have a better society worth living in. That is the story. I know you will learn from it, and I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching. See you in the next video.